Kwenye wiki ya mwananchi ndio inakwenda kuwa bingwa. Msimu ulioisha wenyewe ni mashahidi, tulifungwa na msimu ulipoisha wenyewe mliona nini kilitokea. Unajua unapofungwa unapata fursa ya kutazama makosa yako yako wapi. Unaweza ukajiona labda uko vizuri, ukaleta timu ambayo ni ya kawaida ikashindwa kukuunlock, ukajua matatizo yako yako wapi, alafu ukashinda ukajisifia, kumbe kiuhalisia kwamba ile timu haikuwa mshindani sahihi kwako. Na ndio maana unaona wenzetu wamejaribu kuleta timu. Mimi nikwambie timu zinazotoka ukanda wa Somalia, Sudani, si nini, umeelewa? Unajua kuna Waarabu aina hizi mbili. Sawa. Kuna Waarabu ukanda huu ambao nikiusema itakuwa shida kidogo, alafu kuna wale Waarabu ukanda ule kule. Umeelewa? Hao Waarabu wanaotafuna tambuu, Waarabu ukileta hapa wanaotafuna tambuu, sio kwamba unaleta wachezaji mpira, wanakuja kutembea Dar es Salaam, umeelewa eh? Lakini kuna Waarabu wenyewe ambao tunawajua sisi ni Waarabu wa mpira. Kwa hiyo wenzetu ni wajanja, wanaleta watafuna tambua wafunge goli nyingi ili mradi kesho na kesho kutwa wajisifu, ili kutengeneza nasema hamasa kwa washabiki wao, kwa sababu morali inafahamika imepungua. Lakini kwetu sisi Yanga tunaleta Vipers, tunaleta timu ambazo zina uwezo mkubwa, kwa sababu ndizo tutakazoenda kukutana nazo kwenye michuano ya klabu bingwa. Sasa leo ukileta hapa mtafuna tambuu ukamfunga goli nyingi, afu mwana Yanga kaanza kujisifu, kumbe kiuhalisia tuna mapungufu. Leo tumeweza kuona mapungufu yetu kwa sababu tumecheza na timu iliyokuwa bora, na tunawapongeza Vipers, wametufunga. Hata mimi binafsi nimeridhika kweli, nimefungwa, lakini nimefungwa na timu iliyokuwa bora. Si umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku nikusaidie sasa nije katika mechi analysis kwamba Yanga weza tumeitazama kwamba mwalimu ametusaidia, ametuwekea kikosi cha 90% msimu uliopita, lakini katuletea kikosi kipindi cha pili 90% cha msimu huu, ya kwa maana wachezaji wengi wapya. Tumeweza kuangalia, ni kweli tumeona kuna mabadiliko. Wachezaji hawa ambao ni maingizo mapya, kaka, mpira kweli wanaujua. Yaani tulivyokuwa tunasifia akina Aziz Ki walivyotulaza ile saa 9 hawakukosea. Kweli walikuwa sahihi, mpira wanaujua. Hatuangalii matokeo. Unajua mimi kama mwalimu nikianalyze mechi siangalii matokeo kwa sababu bado tupo kwenye nini? Kwenye pre-season. Na pre-season always hautazami matokeo. Unatazama kuangalia timu yako inawezaje kulingana na mifumo yako wewe ambayo umeiweka. Kwa hiyo mimi niseme tu timu tunayo na tuipe muda kidogo, sawa bana, ili mradi tupate yani ile flexibility kwa wachezaji ipatikane, tutakuja kufanya vizuri zaidi. Lakini so far kwamba kwa hapa hivi vilabu vya hapa ndani haviwezi kutusumbua kwa sababu hata kile kikosi kilichoanza tu kile cha kipindi cha kwanza hawezi kukifunga. Umeelewa? Kwa hiyo nikwambie kabisa timu tunayo.
Timu muipe muda kidogo, nikikunukuu kauli yako. Na kwa muda uliopo hivi sasa unaona unatosha kwa Young Africans kuweza kujiimarisha, na ikumbukwe kwamba michuano ya kimataifa ipo karibu kuanza, isije katokea kama ilitokea msimu uliomalizika.
Unajua unaposema, unajua Mtanzania ukimwambia tuipe muda basi anajua labda miezi miwili, mitatu au mwaka. No, ni swala hata la wiki moja tu linatosha. Umeelewa? Kwa sababu sio kwamba timu haifanyi mazoezi, sio kwamba timu haitrain. Timu ina train vizuri tu. Na leo tumecheza, mwalimu kuna kitu ametoka nacho kwamba bwana, kumbe nikicheza 1 2 3 inaweza ikatokea 1 2 3. Kwa hiyo naamini ndani ya hizi siku 2 3 kuelekea dabi, Nabi atafanya marekebisho hayo, na watakapokuja wenzetu wataona sasa ile Yanga tunayosema ya push to start ndio watakutana nayo hiyo tarehe 13. Lakini kwa leo tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunawapongeza wanayanga kwa kuweza kuitikia mwitiko, kwa maana tungeweza kuweka kiingilio cha shilingi 3000 wakajaa watu alafu tungejipongeza, lakini leo tumeonesha ukubwa wetu kwamba kiingilio tumeweka kizuri na wanayanga wamekipokea, wameitika na wamekuja kweli kweli. Kwa hiyo tunasema wenzetu kwa sababu wameweka kile kiingilio cha kuuza, cha kununua nyanya, basi waje, lakini na uhakika pia kwa sababu ya mazingira ya kwao hawatajaza kama ambavyo tumejaza sisi. Pamoja na fedha ambazo sasa hivi wao kule kuna ukata kuanzia juu mpaka kwa mashabiki, na ndio maana unaona Manzoki mpaka leo bado hajasajiliwa.
Naam, kiingilio tiketi yako leo ilikuwa nasoma kiingilio cha bei gani?
Mimi kawaida si VIPB nafahamika ni 30,000.
Na unaona imeenda kihalali kabisa.
Kwa sababu nilikuja kumtazama Aziz Ki, kwa sababu nilikuja kumtazama Bigirimana. Tena nikwambie sasa, huyu Gaeli sasa ndio nimeelewa kwa nini alicheza kule Uingereza. Ana vitu kaka. Zile B3 nimeziona leo. Mchezaji anajua kujiposition, mchezaji anajua kureceive pass, anajua kutoa pasi mguuni kwa wakati. Kwa sababu mpira wa sasa huna haja ukaa na mpira muda mrefu. Ndio yeye akipata mpira kageuka tayari aishajua nitapeleka wapi, akireceive ana intercept vizuri. Kwangu mimi Yani sio mimi tu, na nawashauri na washabiki wengine wanapokuja uwanjani, jicho lao la kwanza wamwangalie yule kijana. Ni mtu kweli kweli, tofauti na watu walivyokuwa wanamsema. Yaani ni mtu kweli kweli, kumbe tulikuwa tunamsifia, tunasifia kilichokuwa bora. Sio, umeelewa? Kwa hiyo wewe ukiniambia tiketi yangu ya 30,000 imeenda kihalali, yeye imeenda kihalali, kwani nimekuja kutazama mpira peke yake? Si nimetazama na wasanii mafataki.
Yanga hii unaiona, Yanga umeiona ikiwa tayari kuelekea mchezo wao wa ngao ya jamii pamoja na msimu unaofuata?
Kwa hiyo tumeenjoy. Sasa wewe ngao ya jamii inacheza na nani? Na ngao ya jamii inacheza na Akpan. Ngao ya jamii inacheza sio na nani yule? Kibu Dennis. Ngao ya jamii inacheza na mchezaji aliyotoka KMC Kiombo. Kweli? Kaka, mimi sasa hivi sifikirii hapa. Mimi ndio maana naita Vipers, naita nani wenye uwezo mkubwa, umeelewa? Ili wani unlock, ili niweze kujua Simba mimi aweze kunionesha matatizo yangu. Nikicheza na Simba mimi nitajiona niko bora tu kwa sababu nitamfunga tu. Sababu nina wachezaji watano unajua wapo hapo ambao wote wameshaifunga Simba. Si inafahamika hiyo? Morrison kawashona, si ndio? Haya, mwingine nani? Zawadi Mauya kawashona. Mwingine nani? Aziz Ki kawashona. Mwingine nani? Beauty Faisali kawashona. Mwingine nani? Kawashona. Sasa nina wachezaji watano ambao wote wameifunga Simba. Hivi katika hao watano ikitokea wamecheza tarehe 13 hawawezi kupatikana hata watatu.
Lakini Jimmy, mimi nataka niongezee hapo hapo.
Wakarudia kama nani upopo bao wanavyofanya.
Tumefanya mahojiano na mwalimu wa kocha wa Vipers. Lakini